Tukiendelea, mama mmoja kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado, sasa anaomba msaada wa kuwapa malezi watoto wake watano, watatu wakiwa pacha, baada ya mumewe ambaye ni baba wa watoto hao kuwatelekeza. Naomi Kona anasema alipojifungua watoto hao watatu pacha, mumewe alimtoroka akisema ni kinyume cha mila na desturi zao, labda mmoja wao auawe. Majirani na wahisani wamekuwa wakimsaidia ila wameshindwa na kulemewa na mzigo wa mahitaji yake.
Baba ya watoto aliposikia nimezaa watoto watatu, alienda kwa sababu mila yake haikubali mama kuzaa watoto watatu ama wawili, lazima waue mmoja ndo hao wengine waweze kusurvive. Nilipokataa akaamua aende aniache na hao watoto. Kama mama singeacha watoto wangu wala kutupa wala kujiua. Nimeng'ang'ana na hao watoto tangu wazaliwe mpaka mahali saa hii wamefika. Hata hao triplets wamefika wa kwenda shule, sina uwezo. Wale wengine wa mbele wawili, mmoja ako class 6, sina uwezo wa kununua uniform, si vitabu, sina uwezo wa kuwalisha.
Ule mwanaume ambao wamekuwa na yeye, ambao aliweza kupata watoto na yeye, wakati alijua ya kwamba mama amejifungua watoto watatu kule hospitalini. Wakati walitoka hospitalini kukuja nyumbani, ule mwanaume alisema ya kwamba mtoto mmoja auliwe sababu mila yao haikubalishi watoto kuzaliwa watatu kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ule mwanaume aliwaacha, shida zikazidi kabisa katika hii familia. Hakika baadaye ndio korona ikaingia, mashida yakazidi. Huyu mama amejaribu kufulia watu nguo, anapewa 200, 200 haiwezi nunua chakula kulingana na uchumi ambao vile uko, nyumba ni ya wenyewe. Imekuwa ngumu mpaka sisi wenyewe tumemsaidia mpaka saa zingine inafikaga mwisho.
Kwingineko, mtazamaji, serikali